Historia inatueleza kuwa ulimwengu umewahi kukumbwa na magonjwa mengi ya mlipuko ambayo yameondoka na maisha ya watu wengi sana, kuanzia magonjwa kama mafua, denge, Black Death na hata COVID-19. Lakini je, ulishawahi kusikia ugonjwa wa tauni ambao unasababisha watu kucheza bila uwezo wa kujizuia? Ugonjwa huu uliitwa Dancing Plague au St. Vitus Dance na wengine waliita Dancing Mania. Inadaiwa ulipowapata watu walianza kucheza bila kujizuia mpaka wengine wanafariki. Je, ni kweli au hizi ni stori za jaba? Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, alafu pamoja tuweze kuangalia historia hii ambayo kwa hakika ni jambo la kushangaza. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Mnamo Julai mwaka 1518, mwanamke aliyejulikana kwa jina la Frau Troffea aliingia kwenye mitaa ya Strasbourg, sehemu iliyokuwa milki takatifu ya Roma wakati huo, na kuanza kucheza. Mwanamke huyu alikuwa akicheza katika mtindo usioeleweka, ni kama hakuweza kujizuia. Inaelezwa kuwa alicheza peke yake kwa karibu wiki moja, jambo ambalo lilianza kuvutia watazamaji ambao walitaka kudadisi ni nini hasa kinaendelea. Baada ya siku chache, watu wengine wakaanza kujiunga naye na idadi ya wanaocheza ikaanza kuongezeka. Kufikia mwisho wa wiki ya kwanza, zaidi ya watu 30 walikuwa wamejiunga kucheza dansi hiyo. Kadri muda ulivyozidi kwenda, hali ilizidi kuwa mbaya zaidi, kwani idadi ya wacheza densi iliongezeka hadi kufikia watu karibia 400. Watu hao walicheza kwa siku nyingi, na kadri muda ulivyozidi kuendelea, kuna watu walianza kuanguka kutokana na uchovu mwingi. Baadhi yao walikufa kutokana na mshtuko wa moyo au kukosa maji mwilini, kwa kuwa miili yao haikuweza kuhimili shughuli hiyo. Viongozi wa eneo hilo wakiwa wamechanganyikiwa huku wakitamani kusimamisha tukio hilo, walidhani labda watu hawa wana hamu tu ya kucheza, hivyo wakaamua kujenga jukwaa kwa ajili ya wanamuziki ili kuwaburudisha watu hao. Walidhani hii itasaidia, lakini kumbe walikuwa wanachochea tukio. Njia hiyo ikawa imeshindikana, hivyo mamlaka zikaamua kutumia jina la Mtakatifu Vitus, mtu ambaye alikuwa mtakatifu wa Kikatoliki ambaye jina lake lilitumika na watu wa hapo ili kuponya magonjwa kama vile kifafa. Viongozi hao walifanya hivyo kwani waliamini kuwa roho ya Mtakatifu Vitus imewapa adhabu watu hao kwa sababu ya dhambi zao. Ugonjwa huo wa kucheza dansi ulidumu kwa majuma kadhaa, mwishowe ukakoma mnamo Septemba mwaka 1518. Jiji liliachwa likiwa limeharibika na watu wengi walidaiwa kufariki. Sasa jambo kama hili linapotokea, lazima kunakuwa na nadharia mbalimbali zikijaribu kutoa ufafanuzi, na hapa nimekuletea mambo kadhaa yanayoaminika kuwa sababu ya tukio hilo. Namba 1: sumu kutoka kwenye fangasi aina ergot. Moja kati ya nadharia zilizojadiliwa sana ni kwamba ugonjwa huu wa kucheza ulisababishwa na ergotism, aina ya sumu inayotokana na unywaji wa vileo vilivyotengenezwa na zao aina ya shairi ambayo imeambukizwa fangasi hawa. Inaelezwa kuwa fangasi hao wanaweza kuleta madhara kama vile hallucination, yaani kuona vitu ambavyo kiuhalisia havipo, degedege na hata mshtuko wa misuli. Hata hivyo, wakosoaji wa nadharia hii wamesema kwamba ergotism kwa kawaida humwathiri mtu binafsi, lakini ukiangalia tauni hii ya kudansi ilihusisha kundi kubwa la watu ambao walikaribia 400. Zaidi ya hayo, ergotism mara nyingi husababisha dalili kama vile maumivu makali na sio kucheza dansi. Namba 2: mambo ya kidini na tamaduni. Sababu ya watu kucheza dansi mpaka kufa ilihusishwa na masuala ya dini au mambo fulani ya imani na tamaduni. Kama nilivyokueleza hapo awali, Mtakatifu Vitus alikuwa mtu maarufu katika Ukatoliki na aliaminika kuwa na uwezo wa kuwaadhibu watenda dhambi kwa kuwafanya watende mambo ambayo hawawezi kujizuia, ikiwa ni pamoja na kudansi. Watu waliougua tauni hiyo walipelekwa kwenye maeneo matakatifu yanayohusishwa na Mtakatifu Vitus pamoja na Mtakatifu Yohana ili kuponywa, na wengi waliamini kwamba dansi hiyo ilikuwa ni adhabu kutoka kwa Mungu kupitia Mtakatifu Vitus kutokana na madhambi ambayo watu walikuwa wakiyatenda. Katika enzi za kati huko Ulaya, kulikuwa na mstari mdogo unaotenganisha ibada za kidini na ibada za kishirikina. Mara nyingi baadhi ya vitendo vya dini vilionekana kama ushirikina anapofanya mtu asiyefahamika kuwa ni mtu wa dini hapo kabla, na kinyume kwa watu washirikina walikuwa wakifanya vitu vinavyofanania na watu wa dini. Hivyo watu walipokuwa wakifanya ibada, iwe ni za kidini au ni za kishirikina, walipoanza kucheza kwa namna fulani, iliaminika huo ni udhihirisho wa nguvu za Mungu, na kwa wale wasioamini mambo ya dini, waliamini huo ni udhihirisho wa nguvu za kishetani. Namba 3, taratibu za kijamii. Baadhi ya wasomi wamependekeza kwamba tauni hii ya kucheza dansi ilisababishwa na mtindo wa maisha na taratibu za tamaduni za wakati huo. Katika Ulaya ya enzi za kati, dansi mara nyingi ilikuwa ni sehemu ya sherehe za kidini au za kitamaduni. Nadharia hii inasisitiza kwamba yawezekana watu hao waliokuwa wakicheza cheza walikuwa kwenye sehemu ya tamaduni zao tu, na hata waliojiunga nao walifanya hivyo kwani walifahamu tamaduni za huko. Lakini je, vipi kuhusiana na watu waliofariki kutokana na kucheza dansi? Kuna ripoti zinaeleza kwamba kila siku watu 15 walikuwa wakifariki kutokana na tauni hii ya kucheza dansi, lakini wataalamu wa data walipoanza kufuatilia taarifa rasmi za serikali wakati huo, hazikuonyesha watu 15 walikuwa wakifariki kutokana na kucheza dansi kila siku, na walipofuatilia zaidi hakukuwa na ripoti zilizoonyesha kifo chochote kilichohusishwa na tukio hili. Je, habari hii ni ya uongo? Baadhi ya watafiti wanapinga na kudai kwamba kutokuwepo kwa ripoti rasmi hakuna maana matukio haya hayakutokea, na inadaiwa kuwa baadhi ya watu walikufa na wakazikwa bila data zao kuchukuliwa. Namba 4, maigizo. Kuna baadhi ya watu wanaamini kuwa kucheza huku ilikuwa ni sehemu ya maigizo tu, kwani dini za kipagani nyingi zilikuwa zikifanya ibada huku sehemu kubwa ikiwa ni kucheza kwa namna ya ajabu. Sasa baada ya ibada hizi kuanza kupigwa marufuku, waumini wake hawakuwa na namna ya kufanya ibada hizo, hivyo wakaamua kuanza kucheza hadharani, jambo ambalo wengine hawakulielewa kwani hawakuwa sehemu ya dini hizo. Hivyo katika mikusanyiko hii ya watu kucheza bila kujizuia, kulikuwa na watu wanaofahamu kuwa hii ni michezo ya kuzuga tu, na wale ambao walijua wanachokifanya ni ibada. Mpaka hii leo tukio hili limekuwa likizungumziwa na likiwagawa watu wengi kutokana na mtazamo. Wapo ambao wanahisi tukio hili ni la kufikirika na kwamba ni stori tu za kutunga, na wapo wanaoamini kwamba ni kweli kulitokea tauni hii ya watu kudansi bila kujizuia mpaka kifo. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.